Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nimekutana na Mama Mai, yule mtoto mdogo mdogo ambaye anaigiza ni vichekesho eh? Ni vichekesho katika maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Anaitwa nani?
Mai Zumo.
Wewe kwa jina unaitwa nani?
Habiba Zumo.
Habiba Zumo. Kwa hiyo ni mwanao kabisa.
Ni mwanangu kabisa kumzaa.
Hebu niambie, yupo ni mtoto ambaye ana umri mdogo lakini ameanza kupata umaarufu akiwa na umri mdogo. Labda wewe hilo umelifikiriaje ikiwa kama mama mtoto?
Kwa mwanzo nilikuwa na uoga, nilikuwa naogopa kutokana na maneno mengi watu ambao wanaongea. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu naona faida yake, kwa hiyo nachukulia kawaida na najivunia.
Inakuwaje? Maanake wanasema kwamba wengi wasanii waliopata umaarufu wakiwa mdogo kama vile kina tunawajua na walivyokuwa umri umefikia mkubwa wamepata matatizo yani ya kuwa na nidhamu mbaya. Labda kwa mtoto wako umejiandaa vipi kwa hilo? Umemwandaje?
Kwa kweli mimi Mai namlea kwenye maadili, yani simlei kama superstar, namlea kama mtoto tu wengine na maadili yote ambayo anastahili kupewa mtoto yoyote. Yani simtreat kama superstar, hapana. Kwa pia najitahidi kumuomba Mungu kwa sababu unaweza ukamlea mtoto vizuri lakini baadaye kutokana na dunia akabadilika. Lakini tunaendelea kumuomba Mungu pia.
Ukishafanikiwa kuoga kitandani usiongee na mtu yoyote. Yaani fanikiwa kuoga kitandani uwe peke yako.
Kuoga kitandani tena shoga yangu.
Ukishamaliza kila kitu kimekwisha.
We, sasa safari hii kapatikana.
Habari ndio hii.
Ha, mama unaoga kitandani. We mama we. Mama. Majirani, mama anaoga kitandani. Majirani, majirani, mama anaoga kitandani.
Wewe shika adabu yako, shika adabu yako.
Mai anawezaje kushika maigizo tuseme kichwani na huku shule, anatumiaje muda huo?
Maisara anaigiza kipindi cha weekend, kama weekend Jumamosi na Jumapili ndo tunatumia hiyo siku kwenye kufanya kazi na yeye. Lakini kama siku za wiki kila mtu anaendelea shughuli zake. Mwenye shule anaenda shule na mwenye kazini anaenda kazini.
Ni ugumu gani ambao unaupata kwa ajili ya kumfundisha maigizo?
Ugumu kwa zamani alikuwa muda mwingine yani anaweza akawa amechoka, afu nyinyi mnataka kufanya kazi, kwa hiyo mnakuwa mnashindwa. Lakini sasa hivi kwanza mwenyewe pia anapenda. Na tena yeye mwenyewe anaweza akawa ndo mmoja katika kuhimiza, mama tushuti, baba tushuti. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatuhimiza. Kwa sasa hivi hakuna ugumu.
Anatumia muda gani kukariri maneno ambayo anaambiwa?
Ni muda mchache. Kipindi hiko kwamba tunataka kushuti, muda huo tunamkalilisha, tunamwambia utabidi uwe hivi, utasema hiki na hiki na hiki hivyo, lakini hatumii muda mrefu.
Mai ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Kwangu ni mtoto wa kwanza. Lakini kwa babake ni mtoto wa tatu.
Ni mmefunga ndoa na baba Mai?
Mfunga ndoa.
Unawaambia nini watoto wanaochipukia kwenye kuigiza hapo baadaye?
Mimi napenda kwamba wazazi wao au viongozi ambao wanawasimamia basi wasimamie vizuri, hasa kwenye maadili na vitu ambavyo wanawafundisha. Mwingine anaweza akawa anacheza na mtoto lakini anatoka nje ya maadili, anampa mtoto vitu vikubwa ambavyo haviendani na umri wake. Lakini kama tutakuwa tunawapangilia watoto vizuri, basi tujitahidi hivyo kwa kweli, tuwape watoto vitu vizuri ambavyo tunaweza tukawamezesha kuliko vitu vikubwa zaidi ya uwezo wao.
Darasani yuko vipi katika masomo?
Darasani yuko vizuri sana kwa sababu mimi nipo karibu sana na mwalimu wake. Tunawasiliana, tuna ukaribu mkubwa. Kwa hiyo yani yuko vizuri kabisa, hana tatizo.
Ina maana yule mwalimu anayemzungumzia kila siku mwalimu mwalimu mwalimu, ni kweli mwalimu anatoka na baba yake au inakuwaje, au ni mwalimu huyo ambaye unasema yuko naye karibu?
Huyu mwalimu ambaye anasema tupo naye karibu, huyo ni mwalimu wa shule. Yule ambaye tunasema kama anatoka na baba yake, yule ni kwenye kazi tu, hahusiani na mambo ya shuleni. Tunaigiza naye tu.
Unaambia nini mashabiki yako wajiandae nini kutoka kwa Mai, kwako wewe? Na naye ni mwigizaji. Unawaambia nini mashabiki?
Wakae mkao wa kura, tuna vitu vingi ambavyo tunataka kufanya kwa mwaka wa 2019. Kazi nyingi sana, wengine wa vijijini ambao wengine hawana simu, basi kwa mwaka huu watatuona kwenye TV inshallah.
Siku ya kwanza kuonekana kwenye TV ulijisikiaje na ilikuwaje?
Tueleze kwa ufupi.
Nilikuwa napiga simu kwanza, mmeniona? Nilikuwa kila wakati nauliza, mmeniona? Naonyesha sehemu fulani. Hivi mnaniona Instagram? Ingia YouTube, fungua hiki. Lazima uwaambie kwa sababu si ndio mara ya kwanza unajisikia raha.
Ete.
Tena wewe unakanda vizuri. Na tofauti hata na yule Juma hapo hapo. Wewe unakujaga kujaga bwana siku nyingine. Kwa kweli nitachukua tu namba yako kikweli. Endelea tu, endelea. Endelea. Huko. Hivi umeoa kweli wewe?
Nimeoa. Sijaoa dada.
Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani wengine tumeolewa na mizee hajui chochote. Yaani kazi hizi kweli zina wenyewe jamani. Hivi kesho si utapita tena eh?
Eh, nitapita.
Mai, huwa unapata ugumu gani kuigiza kama familia? Sababu baba Mai inasemekana ni mume wako, ni kweli?
Ni kweli ni mume wangu kabisa wa ndoa.
Kabisa. Ni ugumu gani ambao mnaupata? Maana familia nzima, baba, mama, mtoto.
Ugumu ambao tunaupata mmoja, kifano tuna kazi tunataka kufanya labda na Uncle Zumo, yani mume wangu, alafu anatokea yupo busy na kazi. Kwa lazima sisi wote tu stop mpaka yeye amalize hizo kazi, au kama ana safari arudi ndio tufanye hiyo kazi. Na ugumu mwingine sometimes unaweza kama mtu mshakwazana, mna hasira. Kwa hiyo pia tunatumia muda kila mtu mpaka akae kwenye mood yake sawa sawa ndio tuendelee kushoot. Kwa hiyo pia ni changamoto, lakini tunajitahidi nayo kuweka mahusiano pembeni, kazi. Aha, kuhusu kuta message, hapana, kwa kweli mimi sijawahi kukuta message kwake wala yeye hajawahi kukuta message kwangu za watu wote, ila ukiona kama mtu anakuja alafu ujio wake unakuwa sio mzuri, inabidi umpe taarifa mwenzako kama kuna mtu fulani kwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata kitu ukija kusikia au ukija kuona unakuwa hushtuki sana, sababu ushapata habari zake tangu mwanzo. Lakini
Hem, tuambie, mbali na uigizaji wewe unafanya nini?
mimi ni fundi cherehani, nashona.
Tangaza bwana biashara yako. Fundi cherehani wapi, nini unashona nini au makapeti?
Okay. Mimi ni fundi cherehani wa nguo, nashona kule kule nyumbani kwetu Tabata Segerea, na pia nina duka la nguo la aina zote. Tuna nguo za watoto, madela, mama, kila kitu, magauni.
Mume wako
Mume wangu yeye ni fundi gereji, pia ni driver.
wa Uber.
No, na wa kuajiliwa tu, yani wa kampuni fulani ameajiliwa.
Hivi mko wangapi katika pale mnapoigiza?
Katika familia ambayo tupo
No, katika kikundi chenu.
kikundi almost kama tupo 8 nafikiri.
Mnajionaje miaka ya baadaye?
Miaka baadaye game ni gumu, sababu tunajua kwetu huku Tanzania sasa hivi ndo kidogo afadhali, comedy inapewa kipaumbele tofauti na zamani. Ila game ni gumu, watu wengi wanakuja wakali zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo tunajitahidi kadri tunavyoweza ili tufike mbali, hatutokata tamaa, sababu sanaa ipo ndani mwetu na kila kitu tunafanya wenyewe, hatutokata tamaa.
Wema Wolper.
Nampenda Wolper, Mama Pamela.
Kwa sababu umeigiza naye.
Sijawahi kuonana na Wema tuka nani, lakini nampenda Wolper kwa sababu tumeshaonana, tushakuwa kama family, tuna
Dude Gabo.
Gabo.
Kwa nini?
No, basi ndio hivyo tu.
Subscribe MCL Digital.